Tupo katika kijiji cha Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara ambapo taratibu zote za kumuhifadhi mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa zikiwa zinaendelea. Tutaanza kuangalia pia maandalizi ya uchimbaji wa kaburi likiwa limekusha anza. Babake na mamake
Naitwa Luteni Kanali Nyagalu Michael Malecela. Mimi ni mkuu wa kikosi cha JKT Nachingwea. Ya mara baada ya kutokea msiba huu mkubwa ambao ni msiba wa kitaifa, sisi kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunashiriki pia kwenye maafa kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu ni jeshi la wananchi. Kwa hiyo tulipewa maelekezo kutoka ngazi za juu kwamba tuje hapa nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya kuanza kuandaa nyumba yake ya milele. Kwa hiyo tumefika hapa toka jana usiku, asubuhi wakatuelekeza eneo ambalo ndio linatakiwa liandaliwe hii nyumba ya milele, na kama unavyoona tayari tumeanza kuandaa kaburi. Ya kwa sasa hivi kama unavyoona kaburi imefikia katika, tumeshachimba takribani kama futi 3, na lengo letu ni kwamba tuchimbe. Baada ya kumaliza kuchimba tutajenga kwa tofali za bloku, baada ya kumimina zege chini, lakini baada ya hapo tutajenga kwa marumaru, lakini pia tutatengeneza mfuniko. Nafikiri hayo ndio maandalizi ambayo tunaendelea nayo.
Kwa majina naitwa Yusuf Nanila, ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mtwara. Ndugu wanahabari, mimi kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mtwara niliyopata taarifa hii kutoka mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa anatoa taarifa ya msiba, mimi binafsi kama Yusuf nilipokea kwa masikitiko makubwa sana. Kwa nini nilipokea kama Yusuf? Kwanza, Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Mkapa, sisi kama wanamtwara tunasema ndio kiongozi wetu, ndio chifu wetu alibaki. Sisi ambao tunajifunza siasa, ambao junior katika siasa, baadhi ya mambo mengi ambayo mkoa ulikuwa unakwama, tulikuwa tunakimbilia kwake kuja kupata ushauri, maelekezo na nini tufanye kama Mtwara. Kwa hilo kama mimi binafsi na familia yangu, ukweli ni jambo ambalo tumepokea kwa masikitiko makubwa. Lakini kama kiongozi wa chama, sisi kama chama mkoa wa Mtwara tumeathirika mambo mengi sana. Ni kama mtoto anapomkosa mzazi kwenye ndani ya nyumba au ndani ya familia. Mzazi ambaye alikuwa anategemea kwamba atapata ushauri, atapata maelekezo, atapata kila jambo katika maisha kwamba namna gani aishi. Ndicho kitu ambacho sisi wanamtwara kichama tumeathirika hilo. Lakini la tatu, tulipokea kwa masikitiko kama taifa. Mheshimiwa Mkapa kila mtu anamfahamu ni namna gani taifa hili amelifanyia mambo mazito, namna gani dunia ameifanyia mambo makubwa au Afrika. Mheshimiwa Rais kila mtu anamfahamu, Mheshimiwa Rais mstaafu ambaye sasa hivi ni marehemu, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe makazi mema katika maisha yake ya kaburi na baadaye siku ya mwisho. Ukweli kama Afrika imeathirika sana, kwamba ndio ilikuwa pekee katika watu ambao walipata bahati kusuluhisha migogoro mbalimbali katika Afrika. Lakini kama nchi nayo umeona kwamba kila jambo ambalo lilikuwa linakwama, kama kiongozi muasisi wa awamu ya tatu katika nchi hii alikuwa anatupa ushauri. Kwa ujumla sisi au mimi kama kiongozi wa mkoa na kamati yangu ya siasa na wana CCM kwa ujumla na wananchi wa Mtwara tumepokea jambo hili kwa majonzi makubwa sana, kwa sababu tayari tumempoteza mlezi, tumempoteza kiongozi, tumempoteza jemadari wetu katika mkoa. Kwa hiyo wanahabari, kwa leo kweli sina cha kuzungumza zaidi kwa sababu nina majonzi Na tukio hili ambalo leo mnaniona niko hapa Lupaso nikiwa nahakikisha kwamba kila jambo litakalofanyika hapa linakwenda vizuri kama chama. Kwa hiyo nimefika hapa kuhakikisha kwamba maandalizi ambayo yanaonekana hapa mimi nakuwa nashiriki kama sehemu ya familia ya marehemu, upande wa uongozi, upande kichama, lakini pia hata kiumri, mimi kama sehemu ya familia, kama nilivyoniona pale nikiwa nimejumuika na familia, wote tunatoa machozi kwa sababu ni jambo ambalo zito kwetu lilotukuta.
Mzee, ngoja vijana wapige kazi.
Haina shida.
Wewe relax.
Anashukuru basi.
Yeah.
Kwa